HABARI KUBWA JIONI HII HAPA TUNAAMBIWA KWAMBA TRUMP AMELENGA KUHUSU UHAMIAJI NA KUTISHIA VIKWAZO KWA NCHI KADHAA. WANASEMA MGOMBEA WA URAIS WA MAREKANI DONALD TRUMP AMEREJEA KWENYE KAMPENI BAADA YA KUKUTWA NA HATIA HUKO NEW YORK KWA KUGUSHI REKODI ZA KIBIASHARA. KATIKA MIKUTANO ALIYOIFANYA MAGHARIBI MWA MAREKANI, TRUMP AMELENGA KUHUSU UHAMIAJI NA KUTISHIA VIKWAZO VYA NCHI KADHAA IKIWAMO CHINA KAMA HAWATAZUIA WATU KUONDOKA NA KUJA MAREKANI. DONALD TRUMP AMEREJEA KWENYE KAMPENI YA URAIS WIKI ILIYOPITA HUKO ARIZONA, AMBAKO AMESEMA RAIS JOE BIDEN AMEPOTEZA UDHIBITI WA MPAKA WA MAREKANI PAMOJA NA MEXICO. DONALD TRUMP, MGOMBEA WA URAIS WA REPUBLICAN, ANASEMA YOTE HAYO NI ENDELEVU, LAKINI UVAMIZI WA BIDEN SIO AJALI, NI HATUA YA MAKUSUDI YA KUHARIBU UTAIFA WETU NA MIPAKA YETU. KWA NAMNA FULANI, KUNA MTU ATAJIELEZA KWA NINI WAMETAKA HILI LITOKEE, NA HISI NI KWA SABABU YA KURA. TRUMP ALIULIZWA JINSI YA KUSITISHA UHAMIAJI HARAMU NA KUSEMA ATACHUKUA HATUA DHIDI YA SERIKALI ZA KIGENI AMBAZO ZITACHANGIA KATIKA HILO. DONALD TRUMP, MGOMBEA WA URAIS WA REPUBLICAN, AMEELEZA KAMA CHINA AU BAADHI YA NCHI NYINGINE ZITAKUWA NA TABIA HII MBAYA, TUNA VITU AMBAVYO TUNAVIITA NI USHURU AMBAVYO NI VIKALI SANA. UTAWALA WA BIDEN MWEZI HUU ULICHUKUA HATUA YA KUZUIA MAOMBI YA HIFADHI KATIKA MPAKA WA MEXICO, WAKATI UKAMATAJI WANAOVUKA MPAKA KINYUME CHA SHERIA UKAVUKA WATU 2500 KWA SIKU. HAHITAJI KUJA NA MATAMSHI YA UCHOCHEZI AMBAYO TRUMP ANAIELEZA KWA WAHAMIAJI. RAIS JOE BIDEN AMESEMA WAKATI TUNAPAMBANA KUWA NA MAGEUZI YA MSINGI YA UHAMIAJI, ANAWAITA WAHAMIAJI WABAKAJI NA WAUAJI. ANASEMA WAO SIO WATU. ANASEMA WAHAMIAJI KWA MANENO YAKE, DAMU YENYE SUMU KWA NCHI YETU. JAMANI, MLIONITANGULIA MNAITAKA NCHI IWE KWA BAADHI YETU TU, TUNATAKA IWE NCHI YA SISI SOTE. BIDEN AMESEMA MATAMSHI YA TRUMP DHIDI YA UHAMIAJI YAMEVUKA MIPAKA NA MISINGI YA UANZILISHI WA MAREKANI. MIKUTANO YA TRUMP WIKI ILIYOPITA ILIKUWA YA KWANZA TANGU ALIPOKUTWA NA HATIA YA KUGUSHI REKODI ZA KIBIASHARA ILI KUFICHA MALIPO YA SIRI KABLA YA UCHAGUZI WA MWAKA WA 2016. ALIUAMBIA MKUTANO HUKO NEVADA KWAMBA KESI YAKE ILIKUWA NI MATOKEO YA BIDEN KUTUMIA SILAHA HIYO YA MFUMO WA KISHERIA WAKATI AKISHINDWA KATIKA MASUALA YA MPAKA. DONALD TRUMP, MGOMBEA WA URAIS KUPITIA CHAMA CHA REPUBLICAN, AMESEMA HUU NI MPAKA MBAYA SANA KATIKA HISTORIA YA DUNIA. HAKUNA NCHI YA DUNIA YA TATU INATUMIA SILAHA PALE AMBAPO WANAOWAFUATILIA WAGOMBEA WA KISIASA KAMA TUNAVYOFANYA SISI. UKUSANYAJI WA MAONI WA ADPS MWEZI MACHI UMEONYESHA MABADILIKO YA MWENENDO WA WAPIGA KURA KUHUSU UHAMIAJI, HUKU KARIBU THELUTHI MOJA YA WAMAREKANI HIVI SASA WANASEMA NI HATARI KUBWA KWA VILE WAHAMIAJI WANAFANYA UHALIFU, HIYO IKIWA NI JUU KUTOKA KWA ASILIMIA 19 AMBAO WALIFIKIA HIVYO MWAKA WA 2017. TUKIACHANA NA TAARIFA HIYO, MPENZI MTAZAMAJI, YA DONALD TRUMP PAMOJA NA BIDEN, TWENDE CHINA AMBAPO TUNAAMBIWA KWAMBA EU IMESEMA KWAMBA KUONGEZA USHURU KWA MAGARI YA UMEME YA CHINA. TUME YA ULAYA IMESEMA KWAMBA INAPANGA KUONGEZA USHURU WA HADI ASILIMIA 38 KWA MAGARI YA UMEME YA CHINA YANAYOAGIZWA KUANZIA JULAI, HATUA AMBAYO IMEONGEZA MZOZO WA KIBIASHARA AMBAO BRUSSELS INAONA KAMA NI SEHEMU YA JUHUDI ZA KULINDA VIWANDA VYA MATAIFA YA EU. HATUA HIYO AMBAYO MAAFISA WA BEIJING WAMEISHUTUMU KUWA NI KAMA KINGA INAFANYIKA IKIWA NI CHINI YA MWEZI MMOJA BAADA YA WASHINGTON KUONGEZA USHURU KWA MAGARI YA UMEME YA CHINA HADI KUFIKIA ASILIMIA 100. WANASEMA CHOMBO CHA UTAWALA CHA EU KIMESEMA UAMUZI WAKE WA KARIBU MARA 4 KUTOKA KATIKA KIWANGO CHA SASA CHA ASILIMIA 10 UMEFIKIWA BAADA YA UCHUNGUZI MWINGINE UKIENDELEA IKIWA WAZALISHAJI WA TEKNOLOJIA SAFI YA CHINA WANATUPA BIDHAA ZINAZOFADHILIWA NA SERIKALI KWENYE MASOKO YA EU NA KUWAPA WATENGENEZAJI MAGARI WA CHINA FAIDA ISIYO YA HAKI.
Wakati hayo yanaendelea huko kule nchini Ukraini, tunaambiwa kwamba Zelensky anatarajia uamuzi muhimu kuhusu Ukraini katika mkutano wa G7. Rais wa Ukraini Zelensky anasema anatarajia uamuzi muhimu yatafanywa katika mkutano wa kilele wa G7 wa viongozi kutoka katika mataifa saba tajiri zaidi duniani. Kiasi kikubwa kitatolewa kwa Ukraini, ulinzi wetu na uthabiti wa kiuchumi, alisema katika ujumbe kwenye Telegram. Ikulu ya White House inasema G7 imepiga hatua nzuri katika mpango wa Marekani wa kutumia mali ya Urusi iliyokamatwa kukusanya karibia dola bilioni 50 kwa mwaka kwa ajili ya nchi yake. Bwana Zelensky ambaye atahudhuria mkutano huo anatarajiwa pia kutia saini mkataba mpya wa usalama na Japani pamoja na Marekani. Mataifa ya G7 ya Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza pamoja na Marekani yamekuwa ni wafuasi wa muhimu wa kifedha na kijeshi kwa Ukraini tangu uvamizi kamili wa Urusi mnamo 2022. Mali ya Urusi ambayo ilizuiliwa na kundi hilo pamoja na EU wakati Moscow ilipovamia Ukraini ni sawasawa na dola bilioni 32. Chini ya sheria za kimataifa, nchi haiwezi kutaifisha mali hizo kutoka kwa Urusi na kuzipa Ukraini, lakini kima hicho kinazidi kuzalisha riba nyingi, karibu bilioni 3 kwa mwaka. Kwa hivyo wazo ni kutumia riba hiyo kwa njia ya ubunifu. Mpango ni kuchukua mkopo katika masoko ya kimataifa kutoa takribani dola bilioni 50 kwa Ukraini kila mwaka na kutumia shilingi bilioni 3 kulipa riba ya mkopo huo kila mwaka. Imeonekana kueleweka moja kwa moja, lakini ni vigumu sana. Bado kuna mengi ya kutatuliwa. Ikulu ya Marekani imesema Rais Joe Biden pamoja na Rais Zelensky wa Ukraini watatia saini mkataba wa usalama kati ya nchi hizo mbili wakati viongozi hao watakapokutana pembezoni mwa mkutano huo wa kilele wa G7. Mataifa hayo saba pia yatajadili utaratibu wa kutumia zaidi ya dola bilioni 260 za mali ya Urusi iliyozuiliwa nje ya nchi hiyo tangu kuzuka kwa vita Februari mwaka wa 2022 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Tayari mkataba wa awali wa kutumia dola bilioni 50 za mali hizo za Urusi kuisaidia Ukraini umeafikiwa saa chache tu kabla ya kuanzishwa kwa mkutano wa G7. Wanasema suala la Ukraini liko juu katika ajenda ya mataifa saba ya magharibi yanayotoa msaada muhimu wa kifedha pamoja na silaha kwa Kiev. Rais wa Ukraini anatarajiwa kushiriki katika mjadala hiyo mjini Pagura. Anahitaji silaha za masafa marefu zaidi, risasi pamoja na mifumo zaidi ya ulinzi ya anga. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz tayari ameahidi kushughulikia upatikanaji wa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kutoka katika mataifa G7 na kwingineko. Kufikia sasa, baadhi ya mataifa ya Ulaya yaliyo na mifumo ya ulinzi wa makombora ya Priority kwa mfano, yamekuwa yakisita kutoa mifumo hiyo kwa Ukraini.